Tunaona pale wakati wa mchezo Alikiba alikosa penalty. Wewe ulijisikiaje kwanza? Tuanzie hapo.
Mimi nilijua atakosa. Hajawahi kufunga penati tangu mashindano hayo yaanze. Ndio hivyo, lakini ndio mchezo, ndio mchezo.
Uliza.
Tutarajie kwamba tamasha hili litakuwa ni mwendelezo.
Tamasha hili liko msimu wa 7 sasa hivi, maanake ni mwendelezo. Liko msimu wa 7 na tunamshukuru Mungu tumefanikiwa, tumecheza hapa visiwani. Kwa hiyo tutaangalia na mwakani itakuwaje.
Okay, ndugu yangu, labda mimi kwa kuuliza tu swali moja kwamba ni nini ambacho kifanyike kwa ajili ya kumsaidia Alikiba? Maana hii ni mara ya pili anakosa penati hii. Mara ya kwanza Samatta tuliona ulikuwepo katika timu ile na mlikuwa mkicheza na ilikuwa ni timu yake na ya kwako na akakosa penati. Leo vipi kaka? Kauli yako ni ipi katika kumsaidia? Maana wewe una upeo mkubwa sana katika masuala mazima ya kimchezo.
Mi ninachopenda ni kwamba ana jitihada na anajiamini, lakini cha msingi ni afanye mazoezi tu ya kupiga penalti na uhakika katika misimu ijayo atafunga.
Okay. Fanyaje?
Anakwenda kupiga mkwaju wa penalti, ngoja tuone. Amekosa!
Amekosa, Alikiba amekosa.
Alikiba amekosa mkwaju wa penalti, na sio kwamba kipa amedaka, ni amepiga nje.
Hapa lazima.
Dakika ya 15, timu Fei Toto Bui wanapata goli la kuongoza likifungwa na Faisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest, nahodha wa timu Fei Toto akiwa amevaa jezi nambari 12. Timu Fei 1, timu Samakiba bado hawajapata kitu. Game on.
Umelipa.
Dakika ya 19, timu Fei Toto wanapata goli la pili likifungwa na Ibrahim Ahmada Hilika ambaye ni striker wa goli akiwa amevalia jezi nambari 17. Timu Fei Toto Bui 2, timu Samakiba bado hawajapata kitu. Nasir Siam Somali
Mbona hajabadilisha wewe kweli?
naona kama anafunika. Mwamuzi Nasir Siam Somali naona kama anafunika mkwaju wa penalty.
Fanyaje mashine haiwaki?
Ngoja tuone.
Au tunasikiliza kama dakika 5.
Ni kweli ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty ukienda kupigwa na nahodha wa timu Samakiba Ali Saleh Kiba
Sawa. Fanyaje?
anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Ngoja tuone. Amekosa!
Amekosa, Alikiba amekosa.
Alikiba amekosa mkwaju wa penalty,
Mashine haiwaki mwanangu.
na sio kwamba kipa amedaka, ni amepiga nje.